Ingia mimi, naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu ulivyokuwa juu yangu. Moja ya mambo ambayo natamani uone kwa haraka, kila majira yanapoanza Mungu huwa anatupa mpango mkakati wa vitu vya kufanya. Na shetani siku zote hapambani na wewe kufanya, kwa sababu anajua lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako hawezi kuzuia, ila anapambana kuchelewesha. Na kuzimu inachokifanya kwa haraka huwa inapambana na ule muda uliopo mbele yako, usifanye kile kitu ulichokusudiwa kwa wakati. Nilipokuwa najifunza juu ya Nehemia, cha kwanza nilichoangalia kwa haraka, anapoenda kuomba kibali cha kwenda Yerusalemu kwenda kufanya kitu, aliulizwa mambo mawili na mfalme, muda wa kuanza na muda wa kumaliza. Naomba nirudie tena, muda wa kuanza na muda wa kumaliza. Mfalme anamwambia, kama unataka ruksa na kibali cha kwenda Yerusalemu, niambie muda wa kuanza na muda wa kumaliza. Kwa hiyo moja ya vita utakayokutana nayo kwenye majira mapya ni muda wa kuanza vitu na muda wa kumaliza. Naomba nirudie tena, muda wa kuanza na muda wa kumaliza. Adui anajua akivuruga muda wako wa kuanza na kumaliza, ameweza kuvuruga kile ulichobeba ndani yako. Naomba nirudie tena, adui anajua akiweza kuvuruga muda wako wa kuanza na muda wa kumaliza, ameweza kuvuruga kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Swali langu la msingi tunapoanza mwaka 2023, mipango uliyoweka umeiwekea muda wa kuanza na muda wa kumaliza? Hicho ndicho unachopaswa kuombea. Unaombea nini? Ni rahisi kuombea mipango, lakini usipoombea muda wa kuanza na muda wa kumaliza, adui anaweza kuvuruga hapa katikati, usikamilishe ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kanisa, changamoto kubwa ambayo inalipata sasa sio kuwa na mipango, na wala shetani hakuzuii kupanga, wala hana shida na wewe kukuzuia kupanga. Ndio maana hakuna mtu mwenye vita kwenye kuandika mipango. Hakuna mtu yoyote mwenye vita kwenye kuandika mipango. Ni nani kati yenu ambaye amewahi kuandika mipango notebook ikapotea? Anasema notebook yangu niliyoandika imepotea. No, iko pale siku zote. Kwa hiyo shetani hana shida na wewe ukiwa na mipango mingi uliyoandika. Shetani hana shida na wewe ukianza kutekeleza mipango uliyoandika. Na vita kubwa ulionayo haipo kwenye kupanga, ipo kwenye kutekeleza. Naomba nirudie tena, vita kubwa ulionayo haipo kwenye kupanga. Kila mtu anapanga, kila mtu ana malengo, na wala shetani hajazuia watu kuwa na malengo, wala shetani hajazuia watu kupanga, lakini amewazuia kutekeleza. Na mojawapo ya njia atakayotumia ni kukuzuia usitekeleze kwa wakati. Kitu kinachohitajika kufanyika leo kikifanyika kesho hakina matokeo. Naomba nirudie tena, kitu kinachohitajika kufanyika leo kikifanyika kesho hakina matokeo. Nilikuwa nasoma ule mstari ambao upo kwenye kitabu cha Ayubu 42:2. Wengi tunaofahamu Ayubu 42:2. Ayubu anasema, najua unaweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Kwa hiyo shetani anajua hawezi kuzuia makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Na wala usifikiri shetani anapambana kuzuia makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Shetani anapambana kuchelewesha makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Paulo anaandika anasema, nimefunguliwa mlango mkubwa wenye kufaa sana, lakini wapo wanipingao. Hawampingi kufunga mlango, wanampinga kutumia mlango ulio wazi kwa wakati. Kwa hiyo kuwa na mlango ni kitu kimoja, kuwa na mipango ni kitu kimoja, lakini kuweza kutumia mlango au mpango ulio mbele yako ni kitu kingine. Na hapa ndio palipo na mtego. Wana wa Mungu wana vitu vingi kwenye fahamu zao, Wana vitu vingi kwenye ajenda zao za maombi, lakini muda sahihi wa kuvifanya, wanajua kuombea lango lao la muda kwa kiwango gani. Wanajua kuombea lango lao la muda kwa kiwango gani, maana vita ipo kwenye lango la muda. Biblia inasemaje? Walialika miungu mipya, kukawa na vita malangoni. Walileta miungu migeni, kukawa na vita malangoni. Na shetani anajua lango mojawapo lenye nguvu kwenye maisha yako ni lango la muda. Likiwa na vita huwezi kusogea. Haijalishi una neema kubwa namna gani, una kitu kikubwa cha kimungu namna gani, lango la muda likiwa na vita, ni rahisi ukashangilia na kushangilia mwaka mpya, lakini huwezi kuona mambo mapya kwenye maisha yako. Wasomaji wa Biblia wanafahamu Israel walitakiwa kutoka Misri baada ya miaka 400, lakini walitoka Misri baada ya miaka 430, na walitakiwa kufika Kanani siku tatu, wakatumia miaka 40. Nisikilize, wengine walifia jangwani, waliokuwa na ndoto za kwenda Kanani walifia jangwani, waliobaki miaka 40 wanasota kwenye eneo moja, lakini ni mahali pa siku tatu, ni mahali pa muda mfupi. Vita ni nini? Hawakuombea, hawakujua namna ya kutumia lango lao la muda. Ukisoma wakati Mungu anazungumza na Musa awaambie Waisraeli juu ya kutoka kwao, anawaambia huu ni mwanzo wa miezi kwenu, mwanzo wa miaka kwenu. Mungu unataka kutuambia nini? Tumeishi miaka ya kutosha, unatuambiaje huu ni mwanzo wa miezi, huu ni mwanzo wa miaka? Tafsiri yake, muda wote mliowahi kuishi Misri sio wa kwenu. Mlikuwa mnaishi kwenye muda wa Wamisri, mnafanya kwa ajili ya Wamisri, mnatumika kwa ajili ya Wamisri. Sasa hivi mwanzo wa miezi, maanake mnaanza maisha mapya ya kwenu. Nisikilize, muda unaoanza kuishi kusudi lako, unaoanza kuishi mpango wa Mungu kwenye maisha yako, ndio muda Mungu anahesabu umeanza kuishi. Unaweza ukaishi miaka 80 na Mungu akahesabu hujawahi kuishi. Unaweza ukaishi miaka 100 na Mungu akahesabu hujawahi kuishi. Na mtu akaishi siku moja tu na Mungu akahesabu ameishi, kwa sababu Mungu anaangalia muda wa kutimiza kusudi aliloweka ndani yako. Kwa hiyo unapoanza msimu mpya, jifunze sana kuombea lango la muda, maana vita ya lango la muda ndio vita inayoweza kumvuruga mtu na alichobeba. Tutakuja kuendelea kuzungumza, lakini nataka uone kama una majira mapya, una msimu mpya, una malengo mapya, eneo mojawapo la kuombea ni lango la muda. Vitokee kwa wakati, vionekane kwa wakati, ufanye kwa wakati. Kuna mtu amenisikia? Ninamwomba mama yangu na dada msimame. Bwana asifiwe. Tunawaona hawa watumishi wa Mungu. Wangapi wanaamini mama alikuwa kama huyu dada? Naomba nirudie tena. Wangapi wanaamini mama alikuwa kama huyu dada? Sasa hivi kuna kiatu huyu dada anavaa, sijui kama anaweza sasa, of course, kuna kiatu huyu dada anavaa mama havai. Kwa hiyo hata kama nikiguswa namna gani nikamnunulia huyu mama kiatu hicho, badala ya kumsaidia kinamuua. Tatizo sio kiatu, tatizo ni muda kiatu kimekuja. Maanake kilitakiwa kije akiwa hivi. Kwa shetani hapambani kuzuia usipate kiatu, anapambana kuzuia kisije kwa wakati. Kuna vitu vikija kwa kuchelewa kwenye maisha yako, badala ya kukusaidia vinakuua. Watumishi wa Mungu, naomba mkae. Na kwa sababu mara nyingi hatuombei lango la muda, kuna vitu shetani anavichelewesha, vinapokuja vinakuja tayari vina maumivu kwetu, badala ya kutusaidia vinatuongeza kwenye changamoto. Ndio maana swali la kwanza la mfalme kwa Nehemia, Unaenda kufanya hiyo project kwa muda gani? Andika, tupe maelezo, muda. Ni kweli unataka kwenda kujenga Yerusalemu, lakini tuambie muda wa kwanza na muda wa kumaliza, ili kama tunataka kukusaidia tukusaidie kwenye muda wa kwanza na muda wa kumaliza. Sasa angalia, watoto wengi wa Mungu wana mipango mingi isiyo na muda wa kwanza wala muda wa kumaliza. Kwa mfano, nafikiri kujenga, ninaombea kujenga. Swali la kwanza Mungu atakaloniuliza, unataka kujenga lini? Yesu aliishi duniani miaka mingapi? 33. Afu akatumika miaka 3. Kwa nini hakutumika miaka 33? Muda unaanza lini? Unamaliza lini? Fahamu zako zikifungwa, usipojua muda wako, hata kama una neema kubwa namna gani, huwezi kusogea. Ugomvi na kilio cha Yesu na Yerusalemu ni kutokujua muda wa kujiliwa kwao. Na anapouona mji anaulilia, anasema laiti ungejua muda wa kujiliwa, majira ya kujiliwa kwako. Kwa sababu hukujua muda wa kujiliwa, angalia siku zinakuja ambazo adui zako watakuzunguka, watabomoa kila ulichonacho, watakuacha bila chochote. Kwa nini? Hukujua muda wa kujiliwa. Wangapi ambao ni mwaka mpya kwao huu? My question is how? Ni mwaka mpya kwenye nini? Just a date, kama tarehe. Ni mwaka mpya kwenye nini? Ukienda kwenye taasisi nyingi za serikali, wanavyosherehekea miaka ni tofauti na sisi. Kwa mfano, mwaka wa elimu ni tofauti na mwaka wa kwetu, si ndio? Yaani kwa mfano mwaka wa elimu unaweza ukaanza Januari ukahitimishwa labda mwezi wa, kuna vyuo unahitimisha labda mwezi wa 9, wengine wanahitimisha mwezi wa 11. Wao wamefunga mwaka, wamemaliza mwaka. Mwaka wa serikali wa mipango kuna wakati unahitimishwa baada ya bunge. Wakimaliza bunge wanasema huu ni mwaka unaanza 2021, 2022, 2022, 2023 hivyo. Kwa hiyo kuna wakati huwezi kuwakuta wakisherehekea mwaka mpya Januari hivyo. Kuna miaka yao wanasherehekea. Makampuni pia na wao hivyo. Mimi huwa naamini mwaka mpya kwako ni mwaka wa kuanza kuishi kwenye ndoto zako na kuishi kwenye mipango ambayo Mungu ameweka ndani yako. Huo ndio mwaka mpya. Ondoka kwenye zile zana ambazo wakati mwingine tunasherekea pamoja na wengine alafu hatujui tunasherekea nini. Ninaomba unisikilize. Shetani akifunga fahamu zako usijue muda wa kujiliwa, ni gharama sana kufika kwenye ndoto ulizonazo. Kwa hiyo tutaendelea kuzungumza, lakini nataka angalau kwa sehemu uone moja ya vita ulionayo kubwa ni vita iliyopo kwenye lango la nini? Naomba nisikie sauti yako. Vita iliyopo kwenye lango la nini? Vita iliyopo kwenye lango la muda. Unaweza ukawa mwombaji mzuri, unaweza ukawa mtumishi wa Mungu mzuri, lakini muda wako ukibanwa, shetani anajua huendi mahali. Shetani anajua, yani shetani ashughulikagi na vitu vikubwa kama tunavyofikiri. Shetani anashughulika na vitu ambavyo yanajua ni potential. Okay. Unakumbuka kwa kitabu cha Yoeli mlango wa 2 mstari wa 25 unasemaje? Yoeli 2:25 anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka. Nitawarudishia hiyo miaka. Cheki. Alafu anasema ile iliyoliwa na jeshi langu kubwa nililotuma katikati yenu. Jeshi lililokuja halikula kazi, halikula mipango, halikula maombi, lilikula miaka.
Lilikula muda. Yaani jeshi lote lililotumwa lilikuja kushambulia muda. Kwa nini? Kwenye muda ndiko kuna utumishi, kwenye muda ndiko kuna mipango, kwenye muda ndiko kuna malengo. Chochote unachokiona duniani chenye maana kimetengenezewa kwenye muda. Kwa hiyo adui alipokuja hakushughulika na vitu vingine, alishughulika na kibebeo cha vitu ambacho ni muda. Na ndio maana Mungu anasema kwenye Yoeli, kama nataka kuwasaidia nitarudisha muda, nitarudisha miaka. Utegemea aseme nitarudisha utajiri, utegemea aseme nitarudisha familia pamoja, utegemea aseme nitarudisha kazi, nitarudisha waombaji. No, nitarudisha miaka, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige, parare, madumadu na tunutu, na jeshi langu kubwa nililotuma katikati yenu. Kwa hiyo muda ndio unaoshambuliwa. Ukiona mtu amekwama kwenye maisha, cha kwanza kilichoshambuliwa ni muda wake. Muda ndio umebeba ufahamu. Nilikuwa nasoma juu ya wana wa Isakari kwenye Biblia, kabila dogo, watu wachache, lakini waliokuwa wanatawala juu ya Israeli. Kwa nini? Walikuwa na uwezo wa kujua nyakati. Yaani kama mnataka kufanya chochote lazima muende kwao mkaulize. Walikuwa tu watu 200, lakini lazima muende kwao mkaulize, hivi eti huu ni muda wa kufanyaje? Wawaambie ndio muda wa kujenga, mkajenge. Huu ni muda wa kufanyaje? Wa kulima, muende mkalime. Huu ni muda wa kufanyaje? Wa kuanza biashara, mkaanze biashara. Huu ni muda wa kufanyaje? Wa ndoa, mkawe na ndoa. Yaani hakuna maisha bila wao. Mtu akiweza kuwa na nguvu na muda wako, maana yake amekutawala wewe. Haijalishi una nguvu namna gani, yeye ndo anakucontrol. Maana yake kula yako, vaa yako, ongea yako inategemea yeye, yeye aamue sasa hivi muda wa kula ukale. Kwa nini wazazi wana nguvu juu ya watoto wao? Kwa sababu wao ndio wameshikilia muda wao, muda wa kuamka. Kuna wakati hutaki kuamka, lakini mzazi ana nguvu na muda wako, anasema amka. Unaamka kwa lazima, unajivuta, umekasirika, ndio umeamka. Nenda shule, huu ni muda wa kwenda shule. Kuna wakati unataka kuangalia TV, mzazi anasema huu sio muda wa kuangalia TV, nenda library. Kwa hiyo wana nguvu kwa sababu wanashikilia muda wako. Na wana wa giza wakitaka kushikilia muda, wakitaka kushikilia maisha ya watoto wengi wa Mungu, wacheza na muda wao. Simple tu. Unakuwa mtumwa. Utumwa wa kwanza unatokea kwenye muda. Matendo ya Mitume anasemaje? Matendo ya Mitume 3:19, tubuni basi mrejee, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kwa hiyo tatizo liliondoa nini? Dhambi waliofanya, uharibifu uliondoa nini? Nyakati, uliondoa muda. Kwa hiyo natamani kuzungumza na wewe ni nini? Moja ya vita ulionayo kwenye majira mapya, kwenye msimu mpya ulionao, ni vita inayotokea kwenye lango la muda. Usijue muda wako wa kujiliwa. Na hapa niseme mambo machache napomaliza. Wana wa giza wana hekima sana ya kujua nyakati. Na ndio maana vitu vingi tunakopi kwao, kwa sababu wao wanasoma muda vizuri. Wewe unafikiri kila muda ni wa kuanza biashara. Wana wa giza wanajua huu muda sio wa kuanza biashara. Wewe umeona mvua, unawahi kwenda kuotesha, alafu na mwana wa giza yuko pembeni, hajaenda kuotesha, yuko busy na mambo yake. Sijui dakika zangu ni ngapi, mnisaidie, sije kukuta mimi nimeshatokea nje ya muda wangu. Naam. Kwa hiyo muda umebeba mipango yako, muda umebeba nguvu zako.
Umebeba mipango, umebeba nguvu. Muda umebeba uelekeo wako. Ukitaka kujua huyu mtu kuna mahali anaenda, angalia muda wake, upo huru kiasi gani. Kwa hiyo kama vita ya kwanza ulionayo ipo kwenye lango la muda, umeombeaje muda wako? Nilikuwa nasoma juu ya mtu anaitwa Caleb mwana wa Yefune Mkenazi, moja ya watu ambao waliingia Kanani kutoka kwenye kile kizazi ambacho wengi walifia jangwani, walibaki tu watu wawili. Kile kizazi cha wapelelezi wale 12 ni kama kizazi cha kina Musa, walibaki wawili tu, Yoshua na Caleb. Na Biblia inasema Caleb yeye alienda akatembelea mji wa Hebron wakati wale wapelelezi, kwa sababu ilikuwa kanuni simple tu na ngumu kidogo, kwamba nyinyi sikiliza, wapelelezi 12 kila kabila liende kwenye mji wake. Kanani, kila kabila likapeleleze mji wake. Kwa Caleb yeye alienda kwenye mji wa Hebron, na wakati anaenda alikuwa na miaka 40 kwenda kupeleleza ule mji. Baada ya kupeleleza, waliporudi wale wengine 10 wakaja na habari mbaya, na Biblia inasema Mungu akawaua wale wapelelezi na waliotangulia wakafa. Na cha ajabu sana, akabaki Caleb na Yoshua. Caleb wakati wanaenda kupeleleza alikuwa na miaka 40 umri wake. Akiwa na miaka 85 anamwambia Yoshua, wakati wameingia Kanani, anamwambia nipe Hebron, nipe huu mji ni wa kwangu. Alafu anampa Yoshua maelezo ambayo huwezi kufikiri. Anamwambia Mungu alisema na mimi kwamba nitakuwa mmiliki wa Hebron, mimi na watoto wangu. Alisema nikiwa na miaka 40. Sasa hivi na miaka 85. Lakini Mungu alistopisha muda wangu, nguvu zangu hazikupungua. Manake kadiri muda unavyoenda nguvu zinapungua, lakini Mungu amehakikisha nguvu nilizokuwa nazo miaka 40 iliyopita, 45 iliyopita, ndio ninazo sasa. Nguvu za kupigana, nguvu za kuwaza, nguvu za kufikiri, nguvu za kupanga, nguvu za kumiliki na kutawala, ndizo ninazo sasa. Manake mtu aliyeniona miaka 40 iliyopita na anayeniona miaka 80 hii nilionayo hawezi kunitofautisha. Kwa nini Mungu alistopisha muda wa Caleb? Ni kwa sababu muda wako ukipita, na maono na ndoto ulizonazo huwa vinapita. Kila ulichonacho kimefungwa kwenye muda. Na shetani anachokifanyaga kwa haraka ni tufanye vice versa. Cha leo tufanye kesho, cha kesho tufanye leo, hivyo. Yani hivyo. Ukianza kuchengana na muda wako, haijalishi una ndoto kubwa namna gani, huwezi kusogea. Ukianza kuchengana na muda wako, haijalishi una ndoto kubwa namna gani, huwezi kusogea. Kwa nataka kuzungumza na wewe kwenye asubuhi ya leo, na natamani sana akili yako ielewe, vita ya lango la muda huwa inashusha watu wenye nguvu na kuwafanya watu wa kawaida sana, watu wa hovyo sana. Vita ya lango la muda. Na ubaya ni kwamba haishughuliki na kila mtu. Huwa inashughulika na wakina Nehemia wenye ndoto kubwa, inashughulika na wakina Daniel wenye ndoto kubwa. Wasiposhtuka, nisikilize, Daniel ana maono makubwa sana, mmoja ya manabii na watumishi wa Mungu wazuri, lakini cheki muda wake ameutumia wapi? Kujenga Babeli na sio Yerusalemu. Ana vitu vingi vizuri vya kimungu, lakini yuko wapi? Kwenye muda wake wote, mpaka akiwa na miaka sijui 70 ndio anakuja kushtuka. Hata ukimrudisha Yerusalemu wakati ule hawezi kufanya hata kitu cha maana. Kwa hiyo adui hakimsumbui adui una nguvu namna gani, kinamsumbua adui Anaweza kuchezesha muda wako namna gani? Unachotakiwa kufanya leo, fanya kesho. Inawezekana kufanya kwa usahihi sana, lakini nje ya muda. Kuna babu mmoja wa Kenya, sio kama mlimsikia, alianza la kwanza akiwa na miaka 80. How many of you here? Wangapi tulisikia yule babu wa Kenya alianza la kwanza akiwa na miaka 80? Na akawa anafanya vizuri darasani sana, lakini ana miaka 80. Alafu akafa hajamaliza la 8. No, shida sio darasa, shida muda. Alienda za ngapi? Ana kiu kabisa, ana maono. Walikuwa na mhoji waandishi, una mpango wa kuwa na kiu ya kuwa daktari. Sasa cheki pia alichoamua kuchagua, ana miaka 80. Anatakiwa atumie miaka mingapi? 8. Wao wa Kenya elimu yao ya msingi ni miaka 8. Kwa hiyo 80 ongeza 8 ni 88. Ongeza miaka 4 ya kwao ya form 1 mpaka form 4. 92. Wao hawana 5 na 6 wa Kenya. Udaktari miaka 5. Jumlisha kwenye ile na internship moja. Kwa hiyo ni miaka 6. Sasa hapo umesoma ile general kaka degree ya kwanza, hujaamua kuspecialize. Tusaidie sasa, ukiamua kuspecialize, yani sasa umeamua mimi nataka tu kuwa daktari bingwa wa magonjwa ya moyo. Ehe, hapo unaongeza tena miaka mingapi? Miaka 3 tena. Kwa hiyo tukubaliane, angekuja kuspecialize akawa daktari bingwa sasa akiwa na miaka 100 na kitu. Wewe nisaidie, unaenda hospitalini unakutana na daktari ana miaka 100 na kitu, wangapi ambao bado tungeunga foleni kwake? Ye miaka 100, ye mwenyewe hata kuna vitu hakumbuki. Yani hata inawezekana hata wodini akasahau ni ipi anatakiwa ingie. Ana lengo, lakini cheki amechezeshwa kwenye nini? Muda. Ndoto ni kubwa na shetani hakumzuia, alimwacha na ndoto zake, alafu amekuja kumkumbusha kasome sasa. Kwa nini hakukumbuka akiwa hata na miaka 40? Manga angalau angekuwa hata na miaka 40 basi. 80. Kwa hiyo tunakuja kugundua tumechelewa, tumeshachelewa. Na hapa unahitaji tu neema ya Mungu. Shida ni kwamba huwa tunaombeaga vitu vigumu sana, tunasema vitu vya kawaida sana, yani vitu vigumu. Yani unajua waombaji wengi tunataka kuombea vitu vigumu sana, yani kama tunataka kuhamisha mbingu hivi na dunia, lakini kuna vitu vya kawaida sana. Daudi aliwahi kuomba maombi ya kawaida sana. Ni Daudi au Ayubu nafikiri, mmoja kati yao. Nisaidie kuzihesabu siku zangu ili nijipatie hekima. Nisaidie. Yani maombi tu ya kawaida sana. Nisaidie kuzihesabu siku, maanake nijue kitu sahihi cha kufanya, muda sahihi wa kufanya, eneo sahihi la kufanyia. Nisaidie. Sasa sisi huwa tunaomba vitu vigumu mno, lakini Mungu akikusaidia ukijua muda wako, maanake amekusaidia pia kujua kilichobebwa kwenye huo muda. Maana muda ni kibebeo cha kila kitu tunachotaka. Muda ni kibebeo cha kila kitu tunachotaka. Maanake muda ukivurugwa, kibebeo kimevurugika. Naomba tumshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya msimu mpya ambao umetupa. Tunaomba uso wako uende pamoja nasi. Tupe hekima na maarifa ya kujua muda wa kujiliwa kwetu na kuutumia kwa faida, katika jina la Yesu.